Pride.
Dunia ina maajabu yake, ndivyo inavyoweza kusema, ikiwa ni baada ya mapacha wawili wa Canada kuzaliwa kabla ya wakati wake, ambapo mapacha hao waitwae Adiah na Adrial Nadarajah wamevunja rekodi ya kuzaliwa wiki 22 ambazo ni sawa na miezi 5 na wiki 2 badala ya wiki 40 ambazo ni sawa na miezi 9 kama ilivyozoeleka hapo awali. Mapacha hao wamezaliwa siku ya 126 na kupita rekodi ya awali ya siku 125 iliyowekwa mapema mwaka 2018 na mapacha waliozaliwa katika jimbo la Lowa nchini Marekani. Haya yamejiri baada ya kitabu cha rekodi ya Guinness kutaja mapacha hao wenye jinsia ya kike na kiume kama pacha waliozaliwa mapema kabla ya muda wao kufika duniani. Kwa mujibu wa Guinness, iwapo watoto hao wangezaliwa hata saa moja mapema zaidi ya wiki 22, shughuli ya kuokoa maisha yao isingefanikiwa hospitalini hapo. Kabla ya mapacha hao kuzaliwa, mama yao Shakina Rajendram alianza kuhisi uchungu katika wiki ya 21 na siku 5, ambapo madaktari walimwambia kwamba watoto wake hawana uwezo wa kuishi, hivyo walibakiwa na 0% ya kuishi duniani. Baba watoto hao Kelvin Nadarajah amesema kuwa walipoenda hospitalini wakaambiwa kuwa hawawezi kumsaidia mke wake kujifungua watoto hao kwa sababu ni mapema zaidi, ambapo hali hiyo iliwapa mashaka na kukesha usiku kucha wakisali na kulia. Wanandoa hao wakapiga moyo konde na kuhamia katika hospitali nyingine ya Mount Sinai huko Toronto, ambapo huko kuna kitengo maalum cha uangalizi wa watoto wachanga. Siku ya pili ya Rajendram, ambapo alifikisha jumla ya wiki 21 na siku 6 za kubeba ujauzito, aliambiwa kwamba ikiwa watoto wangezaliwa hata dakika chache kabla ya wiki 22 wangeachwa wafe. Licha ya damu nyingi kumtoka mwanamke huyo, lakini alijaribu kila liwezekanalo kuwazuia watoto ndani ya tumbo lake kwa saa chache zaidi. Hatimaye maji yake alikatika dakika ya 15 baada ya saa 6 usiku, ikiwa ni chini ya saa 2 tu baada ya kuingia wiki 22 tumboni, ndipo watoto wakazaliwa. Adiah na Adrial sasa wameishi wakiwa wamefikisha umri wa mwaka mmoja licha ya matatizo makubwa ya kiafya kujitokeza hapo awali wakati wakizaliwa. Na nukuu alichokizungumza: "Tulitazama mara nyingi watoto karibu kufa mbele ya macho yetu, lakini ndugu hawa wanaendelea vizuri," amesema Rajendram wakati wakiwa bado wanafuatilia maendeleo ya watoto hao kwa madaktari. Rajendram amesema kuwa hiyo ilikuwa ni mimba yake ya pili baada ya miezi michache kupoteza mimba yake ya kwanza katika hospitali iliyopo karibu na nyumbani kwao huko Ontario. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Updates. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.